Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na birthday ya Harmonize. Bwana, birthday ya Harmonize bwana, hii leo imeonyesha jinsi gani ambavyo Konde anavyokubalika na watu mbalimbali, na kitu ambacho nadhani kinaweza kikawa kimekufanya leo ujifunze kitu kipya ni kwamba Harmonize bwana, siku yake ya leo ya kuzaliwa bwana, amepata wishes kutoka sehemu nyingi sana tofauti tofauti. Nikisema kwamba amepata wishes sehemu nyingi tofauti tofauti, ni kwamba media tofauti tofauti zimemposti, peji za udaku, wadau tofauti tofauti hapa, watu wengine maarufu, wasanii wenzie bwana, na bila kusahau mpenzi wake Poshi, lakini na watu wengine wengi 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 sana. Sasa kitu ambacho labda kinaweza kukufanya kitu ambacho ni cha tofauti kidogo kwa mwaka huu katika birthday ya Harmonize ni kwamba mpaka page ambazo zimekuwa zikimsupport Diamond Platnumz pia zimemsupport, zilizokuwa zinamsupport Diamond na Wasafi kwa ujumla zimemsupport au zimemuishi pia birthday Harmonize siku hii ya leo. Unaelewa? Yani kuna page ambazo tunajua kabisa kwamba kuna page fulani na fulani na fulani huaga zina hii tabia ya kumsupport Diamond tu pamoja na timu nzima ya Wasafi. Hizo page pia leo zimemuishi birthday Harmonize, kitu ambacho kiukweli kinaonyesha sasa kunaanza kuwepo na ule mshikamano katika muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Unaelewa eh? Ni kitu ambacho hatujakiona kwa muda mrefu sana, hususan kati ya hawa jamaa wawili Diamond na Harmonize. So ni kitu kizuri sana. Nataka hapa ni ripoti kuhusiana na baadhi ya page ambazo zimemuishi Harmonize happy birthday. Moja kwa moja bila kupotezea muda, kwanza kabisa kuna Gigy Money. Huyu ni msanii pia. Ni msanii maarufu tu hapa Tanzania wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile ni socialite, tunaweza kusema hivyo, ni katika ma celebrity basi moja kwa moja Gigi pia ni moja kati ya ma celebrity ambao wana influence kubwa sana mtandaoni. So Gigi naye pia ameposti video yake akiwa yuko behind the scene wakati wanashuti wimbo na Harmonize, wimbo wa Dharau, ambapo Gigi alichukua selfie akaposti video akiwa yuko na Harmonize. So hiyo ndo video ambayo leo Gigy Money ameiposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na katika hii video ni kwamba Gigi ameitumia kwa ajili ya kumuishi Konde happy birthday. Umeona bwana, akaandika hapa chini hivi: happy birthday to you my brother, my friend, mtu mwenye roho safi Harmonize, keep shining king. Umeona bwana, akiwa maanisha kwamba heri ya siku ya kuzaliwa kwako kakaangu, rafiki yangu, mtu mwenye roho safi Harmonize, endelea kung'aa mfalme. Akaendelea kusema kwamba bila kusahau dharau ni namba moja jamani. Umeona, ameandika hivyo Gigy Money. Pia vile vile amekumbushia kwamba dharau ni namba moja, ambapo moja kwa moja Konde naye amekuja ku replay hapa, akasema, akaandika pale thanks G, alafu akaweka pale emoji za kushukuru. Alafu pia vile vile Gigy Money akaja pia akareplay akaandika kwamba I love you brother, yani kama vile nakupenda kaka bwana, na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. So hapa kuna page tofauti tofauti na watu kibao wamekuja kudondosha maoni yao kuhusiana na wishes, birthday wishes za Gigy Money kwenda kwa Harmonize. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Johnny Joe ameandika kwamba bwana Mwamba Harmonize happy born day. Kwa mtu hapa anaitwa Ali BMC amesema bwana Gigy Money kwa okay. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Baby D amesema bwana kama unamuishi Konde happy birthday gonga like hapa. Umeona bwana, hizo ni comment tu ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema bwana wanangu sana ndio mwanetu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo zilikuwa ni birthday wishes za Gigy Money kwenda kwa Harmonize. Ukiachana hivyo, pia vile vile binti wa Harmonize Zuu Konde na yeye naye pia amemuishi Harmonize happy birthday kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha za quality time ambayo alikuwa yuko na baba yake, alafu akaandika pale happy birthday baba, akamtaga Harmonize, love you to the moon and back, akiwa anamaanisha kwamba happy birthday baba na kukubali na kupenda kupitiliza. Yani mtu akisema to the moon and back, hiyo ni figure of speech ambayo ni kama vile anaonyesha yani nakupenda kupitiliza. Okay, Harmonize akaja aka replay hapo kwa kuweka emoji za makopa. Kuna mtu hapa anaitwa Loveness Mgonja amesema bwana, amekuja amesema kwamba bwana maandiko haya ni ya mama bwana, huyu mtoto hajui kutype. Ni kweli, of course page ya Zuu, page ya binti wa Harmonize iko managed na mama yake.
Monica Otieno ameandika kwamba happy birthday Rajabu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba happy birthday Harmonize. So hizo ndio comment ambazo zimejitokeza nyingi sana ni za kumuishi Harmonize happy birthday. Ukiachana na huyo kuna Mwijaku. Of course Mwijaku hawezi akawa nyuma, hilo unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya wadau ambao wanamkubali sana na wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu. Mwijaku naye pia ameposti picha za moment ambazo alikuwa nazo pale studio Clouds ambapo Mwijaku anafanya kazi, Harmonize alivyoenda kufanya interview. So hizo ndo picha ambazo Mwijaku ameziposti na akaandika kwamba bwana leo anazaliwa Konde Boy. Alafu akamtag pale Harmonize akasema kwamba bwana kiukweli natamani uje uone, natamani uje uoe mke wa pili katika familia yangu, na kama uko tayari kufuata sunna ya Mtume twende umra ndani ya mwezi huu inshallah. Happy birthday Harmonize, Mungu akutunze mzee baba. Ameandika hivyo Mwijaku. Mwijaku bwana ni kwamba anatamani waende kuhiji Maka na Harmonize mwaka huu hapa ndani ya mwezi huu huu wa Ramadhani. Hicho ndio kitu ambacho amesema. Lakini pia vile vile Mwijaku amegusia kwamba anataka Harmonize aoe wake wawili. Nadhani hapa sasa anataka kugombana na Poshi bila shaka. Anakuambia kwamba anataka Harmonize aoe wanawake wawili. Okay, ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba mdau mwingine huyu hapa Ostaz Juma na Musoma ameandika kwamba leo ni siku ya kuzaliwa mwanamuziki bora East Africa na kwa Afrika yote baada ya Burna Boy, kipenzi cha Watanzania, msanii bora kabisa katika namba moja anayeiwakilisha East Africa. Happy birthday Harmonize, may God give you long life and give you patience and peace of your heart. Akiwa maanisha kwamba bwana happy birthday Harmonize, Mungu akupe umri, maisha marefu, akupe amani na uvumilivu, yani akupe uvumilivu na amani ya moyo. Na wapa hongera kwa ujumla Konde Gang kusimamia vyema kipaji cha msanii pendwa wa Watanzania. Umeona, huo ndo ujumbe wa Ostaz Juma katika siku ya kuzaliwa ya Harmonize. Lakini pia sio hivyo tu, vile vile ni kwamba Ostaz Juma akarudia tena kwa kuposti video ya Harmonize akiwa amekumbatia mihela, alafu akaandika pale, mwanamuziki tajiri namba 1 East Africa ni Harmonize, kama unabisha bisha, lakini mimi ninao ushahidi wote na soon nitasema kuhusiana na jambo hilo. So huo ndo ujumbe wa Ostaz Juma katika siku ya kuzaliwa ya Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hao watu maarufu ambao wamemuishi Harmonize happy birthday na watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu Konde Boy, bwana, kumuishi siku yake ya kuzaliwa, ni kwamba mdau mwingine huyu hapa Abi Kubanga naye pia amepost, ameandika kwamba happy birthday Konde Boy, akamtag pale Harmonize na kuweka emoji ya 30. Umeona bwana, hapa akamalizia kusema kwamba we are celebrating you today Harmonize birthday, here we go again. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, ukiachana hayo yote ni kwamba kuna page vile vile mbalimbali zimeposti kumtakia heri ya kuzaliwa Harmonize katika siku yake hii ya leo. Kwa mfano kama Kari hapa ameposti, ameandika kwamba bwana, neno moja la kumtakia heri Konde Boy, happy birthday ex wa Kajala, mume halali wa Poshi Queen. Hivyo ndivyo alivyoandika Kari, na wadau of course wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kumwishi Konde Boy happy birthday. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Harmonize ametimiza umri wa miaka 30 mwezi huu na anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Okay, page nyingine wameandika hivi kwamba habari, leo ni siku ya kuzaliwa ya msanii mkubwa East Africa na Afrika kwa ujumla Harmonize Konde Boy. Usipite bila kumtakia kheri siku yake hii kubwa ya kuzaliwa. Happy birthday Harmonize. So ni kwamba in short ni kwamba leo bwana, huko mitandaoni watu wengi sana wamekuwa wakishow love kwa Harmonize kutokana na kwamba leo bwana ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, na watu wengi sana kiukweli wamependa kumuonyesha upendo pia bwana Konde kutokana na kwamba you already know ni mtu ambaye sasa hivi anaonekana kabisa kwamba hataki shari, hataki ngori na mtu yeyote, na ndio maana page tofauti tofauti zimemwishi happy birthday kama nilivyokueleza kwamba kuna page mpaka ambazo zina support Zina support Wasafi sana sana. Kuna zile page za fan base za Diamond zile, kuna Diamond Girl, kuna page ambazo zinajitaga Diamond Diamond, zile nyingine nyingi sana leo zimeposti picha za Harmonize kumuishi happy birthday, na hii nadhani ni kutokana na kufuatia kwa tukio ambalo lilitokea pale Ikulu la Harmonize kuonyesha kupatana na Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.